Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Sijua na mimi nitahesabika kwenye kundi la waandamanaji au la, lakini nimejaribu kuona kwamba nguo nyeupe nilizo nazo ni hizi. Niko na lab coat yangu hapa na niko na BIBLIA pia kupinga dhuluma na uonezi unaofanywa kwa Tanzania. Kuna watu wanaendelea kulia maeneo kadha wa kadha. Kuna watu kule uwanja wa Kia walipelekwa mahakamani, baada ya hapo wakashinda kesi, lakini hata baada ya kushindwa hiyo kesi bado baadaye wamekuja kulazimishwa kwamba msaini makubaliano ya fidia. Sasa wanasema jamani, tuna saini nini wakati hichi ninachosaini kwanza hatujaambiwa kinafidia nini? Je, kinafidia nyumba, miti, kinafidia eneo, kinafidia nini? Kwa hiyo nami niko na BIBLIA yangu kikiwa ni kitabu kinachoniambia nipinge ubaya na dhuluma inayofanyika na mtu yoyote. Juzi nikusomea andiko ya kwamba Bwana alipoona dunia imejaa dhuluma nyakati za Nuhu katika Mwanzo 6, Bwana aliamua iangamize dunia. Nami nasema kwamba dhuluma ni kitu ambacho hakitakiwi kiendelee kudumu. Kazi ya watu wa Mungu ni kuwapinga waovu, kuwapinga wanaosimamia dhuluma na kusema kwamba dhuluma ni kitu ambacho hakitakiwi kuishi au hakitakiwi kuwepo duniani. Mimi kama mtu wa Mungu taendelea kusimama na maandiko. Najua waandamanaji wao wanaweza wakaandamana leo, kesho wakaendelea na mambo mengine, lakini mimi daima, sio tu leo, daima nitasimama na maandiko kuwatetea wanaonewa. Daima nitapaza sauti kuwaambia waovu ya kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa ubaya ni vilio, mwisho wa ubaya ni mbaya tu, utake au usitake. Ndivyo ambavyo Qur'ani ilisema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itasimama mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kujibu kwa habari ya yale ambayo nafsi hiyo inayafanya. Leo hii mzee wangu yuko jela kwa sababu ya kitabu hiki BIBLIA. Ndio maana kila anapoenda mahakamani huwa anakinyanyua juu hivi, kumaanisha kwamba kitabu hiki kimepelekea nifungwe, na kitabu hiki tutaendelea kukisimamia. Kitabu hiki tutaendelea kutangaza habari zilizomo humu ndani kwa gharama yoyote. Ikiwa kuna watu ndani walifanya ukatili, Mungu akawapiga, tutaendelea kutangaza hukumu juu ya waovu na juu ya uovu. Enyi waovu, tambueni neno hili ya kwamba siku za kuishi kwenu, hata mkiwatesa, mkiwaua, mkipiga wanaoonekana wanapinga ubaya, lakini bado siku zenu hazitaweza kuwa na raha hata siku moja. Kusomea andiko moja hapa, kusomea andiko moja, kwa sababu sisi watu wa Mungu tunakuwemo duniani ili kuwaondolea raha waovu, kama ambavyo na nyie mnakuwa mnafanya jitihada ya kutukamata na kutufunga. Basi niwasomee andiko hili moja katika Ayubu hapa, katika Ayubu 20 mstari wa kwanza. Nianzie mstari ngapi? Nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza nianzie. Ndipo Sofari Mnaamathi akajibu na kusema, kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu. Nimesikia maonyo, nimesikia maonyo, nimesikia maonyo yanayo nitahayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu. Mstari wa 4, sikia, sikieni enyi waovu. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo? Shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo.
Shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu, furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, sio ujapopanda ukuu wake mpaka labda kuwa sijui mbunge wa si wa nchi za Afrika. Ujapopanda ukuu wake, nimetoa mfano, sijasema kwamba ndo huyo. Nimesema ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema, yuko wapi? Sasa ni maandiko tu ya kwenye Ayubu 20 mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Sio mimi. Ikiwa mwanadamu yeyote ni mwovu, tambue neno hili ya kwamba maandiko haya yatatimia tu, hata kama yatakawia, yatatimia tu, yatatimia tu, hata kama yatakawia, yatatimia tu. BIBLIA, neno la Mungu ni ukweli ambao hata wewe ukisema huo sio ukweli, wenyewe utabaki kwa ukweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niishie hapo kwa leo. Amen.